Hayo yamebainishwa katika makabidhiano ya vijiji vya wananchi walioathirika na mvua mwaka 2017 maeneo ya Nungwi, ambapo Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imekabidhiwa vijiji hivyo kutoka kwa Taasisi ya Mwezi Mwekundu pamoja na Ubalozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu nchini Tanzania. Akitoa shukrani baada ya kusaini hati ya makabidhiano, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais Dr. Khalid Salum Mohamed amesema kukamilika kwa mradi huo kutatoa fursa kwa wananchi walioathirika na majanga hayo kuishi katika makazi bora.
Nilisema niyaseme leo ni siku ya kukabidhiana huu mradi, si siku ya uzinduzi. Kwa mujibu wa mikataba tuliyokuwa nayo, sisi tulikuwa na jukumu letu na wenzetu hawa wa Red Crescent walikuwa na jukumu lao, na jukumu lao ni kuhakikisha wanamtafuta mkandarasi, wanamtafuta mshauri mwelekezi na wanasimamia ujenzi mpaka ukamilike. Baada ya kukamilika ujenzi, makubaliano kwamba watatukabidhi site zote mbili. Sasa leo hati zilizosainiwa hapa baina ya meneja wa mradi Sheikh Said na katibu mkuu ndugu Faina ni kwa ajili ya makabidhiano. Sasa nyumba hizi zimekabidhiwa rasmi kwa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Dr. Khalid ameelezea kuwa licha ya kukamilika kwa mradi huo, lakini bado eneo la ujenzi lipo, hivyo amewaomba wafadhili kuendelea kufadhili majengo mengine kwa ajili ya wananchi wa eneo hilo.
Gharama zilizotarajiwa kugharimu katika sehemu zote mbili ni dola za Kimarekani milioni 2,200,000. Dola za Kimarekani milioni 2,200,000 sawa na shilingi za Kitanzania bilioni 5 na milioni 60. Na fedha hizo zilitarajiwa zote zitolewe na wenzetu wa Red Crescent, kwa maana ya taasisi ya Mwezi Mwekundu iliyopo Falme za Nchi za Kiarabu.
Naye balozi wa Umoja wa Falme za Kiarabu Khalifa Marzuk akatoa maelezo mafupi juu ya mradi huo pamoja na kuishukuru serikali ya Zanzibar kwa ushirikiano waliowapatia katika kufanikisha mradi huo.
اليوم بحضور معالي الوزير والسادة الكرام ووفد من الهلال الأحمر برئاسة السيد سعيد الخميري يتم تسليم المشروع السكني لحكومة زنجبار. تم تنفيذ هذا المشروع من قبل الهلال الأحمر الإماراتي.
Nzuri kutoka kwa serikali zote mbili, na amefurahi mpaka umefikia muda huu wa kukabidhiana, na hii imetoka katika Falme za Kiarabu chini ya taasisi yao ya Red Crescent ambayo ni dona, inaonekana kama dona, lakini iko chini ya serikali ya Emirates.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Kaskazini Unguja Ayub Mohamed Mahmud amesema serikali inathamini mchango wa taasisi ya Mwezi Mwekundu, huku akisisitiza kuwepo kwa ardhi ya kutosha endapo itahitajika kwa ajili ya miradi.
Kupitia Red Crescent sisi tunathamini mchango wao, na kwa kweli mchango huu kwetu una maana kubwa mno. Leo tumekuja kukabidhiwa kazi, tunapaswa kuishukuru na kuipongeza kazi. Kwa kweli kazi ni nzuri sana.
Ujenzi wa vijiji hivyo uliofadhiliwa na taasisi ya Mwezi Mwekundu kwa ushirikiano wa SMZ unatokana na athari za mvua kubwa za masika za mwaka 2017 ambapo nyumba zipatazo 6,005 ziliathirika kwa upande wa Unguja na nyumba 385 za kisiwani Pemba. Khadija Hassan, ZCTV, habari.